When you say, I want to see my life in Christ,
Kumbuka unaposema nataka kuyaona maisha yangu ndani ya Kristo,
you invite trial.
unaalika majaribu,
Praise God, hallelujah. You invite pain.
unaalika maumivu,
You invite a lot of things to test your heart.
unaalika vitu vingi kupima, kupima moyo wako.
Remember, God is not looking what we are doing. God is looking at our heart. Are we focusing in what we have decided?
Kumbuka Mungu haangalii kile tunachoangalia, anaangalia mioyo yetu. Je, tunakuwa na mlengo katika kile ambacho tumeamua?
Are we decided?
Je, tuna mlengo?
If you refuse to give up,
Kama umekataa kukata tamaa,
you will become.
utakuwa.
God cannot command you.
Mungu hawezi kukuamrisha uwe upande wangu, uwe upande wangu.
Be my side. Be on my side. No, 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 no.
Hapana.
Which side?
Upande upi?
God's side or enemy side?
Je, upande wa Mungu ama upande wa adui?
After all trial,
Baada ya majaribu yote,
all pain, when you wake up the morning,
maumivu yote, unapoamka asubuhi,
where your heart going?
moyo wako unaelekea wapi?
What is your heart saying?
Moyo wako unasema nini?
Are you focusing on Him,
Je, unamwangalia yeye
Almighty God, the Most High God,
Mungu mwenye uweza, Mungu aliye juu sana,
or you're focusing in devil's side?
ama unaangalia upande wa shetani?
It takes you
Inakuchukua wewe
to make a strong decision
kufanya maamuzi yaliyo imara,
to refuse to give up
kukataa kukata tamaa
and to focus in God's side.
na kuwa na mlengo katika upande wa Mungu.
All the things that come in to give you pain, focus.
Vitu vyote vinakuja kukupa maumivu.
The focus is to remove you
Mlengo wa hivyo vitu vyote ni kukutoa wewe katika nafasi.
in the position. Remove your weakness, your challenge.
Ondoa udhaifu wako.
You are a human being.
Wewe ni binadamu, unaweza kukosea,
You can do any mistake. Praise God. But what is in your heart?
lakini dhamira yako nini kutoka ndani ya moyo wako?
God is looking at our heart.
Mungu anaiangalia mioyo yetu.
It is true. It's sometimes life in Christ is an understanding life.
Ni kweli kwamba wakati mwingine maisha ndani ya Kristo ni maisha yasiyoeleweka,
It's an understanding life.
ni maisha ambayo hayaeleweki, ni ngumu sana kuelewa,
It's hard to understand. But we leave behind what we don't understand.
lakini tunaacha nyuma yale ambayo
We keep remaining in the focus,
tunaendelea kubakia kwenye mlengo
in the thing that we decided.
katika vile tulivyoviamua.
It will be very easy
Itakuwa rahisi sana
to see life in Christ.
kuyaona maisha yetu ndani ya Kristo.
Where? That is in your heart.
Wapi niende? Hiyo iko ndani ya moyo wako.
If you say God's side,
Kama unasema upande wa Mungu,
refuse to give up.
kataa kukata tamaa.
No matter what comes.
Haijalishi nini kitakuja,
No matter what comes.
haijalishi nini kitakuja,
You refuse to give up.
unakataa kukata tamaa.
There may come many words,
Yanaweza kuja maneno mengi,
many words to make you to lose your focus.
maneno mengi kukufanya upoteze mlengo,
But life need a foundation.
lakini maisha yanahitaji msingi.
Need a foundation. There's no way you can go somewhere, you see people, they have life, you want there to be up there.
Hakuna namna umeenda mahali fulani ukaona watu wana maisha na wewe unataka uende pale pale juu.
Yaani sana wewe uje hapa miti hii toka imepandwa miaka mingi, alafu sasa ufike na wewe unataka uotee tu juu, yani uwe juu pale. Praise God, hallelujah. Yani ukae juu kule na wewe weke mizizi yako juu ya majani mengine hayo. It can't be.
Haiwezi kuwa,
Praise God, hallelujah. It can't be.
haiwezi kuwa.
You must remain there. You must show yourself that I want to grow in Christ.
Lazima ubaki, lazima uonyeshe mwenyewe kwa nataka nikue ndani ya Kristo, nataka nikue ndani ya Kristo, nataka kumuona Kristo, nataka kumuona Kristo, nataka kumuona Kristo.
I want to grow in Christ. I want to see Christ. I want to see Christ. I want to see Christ. And you mean it from your heart.
Na umemaanisha kutoka ndani ya moyo wako, utamuona,
You shall see. Because God is looking at our heart.
kwa sababu Mungu anaiangalia mioyo yetu,
He's looking at our heart.
anaangalia mioyo yetu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.